Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz Simba pamoja na kakake Ricardo Momo, lakini vile vile shemeji yake mke wa Ricardo Momo. Ricardo Momo kikweli ameshindwa kumove. Ameshindwa kabisa. Yaani bora muue, bora muue, lakini yule mwanamke kikweli hata mimi yule mwanamke ni mzuri jamaa. Twendeni mbele turudi nyuma tubaki katikati. Yule mwanamke wa Ricardo Momo ni mzuri. Ni mzuri sana. Diamond pia ukiangalia katika wanawake wake ambao ashakuwa nao, wewe ndio mwanamke anaweza kana wakalisha wote. Kwa sababu kwanza shape, japo watu wanasema kama ni la Uturuki, si kawechonga, si kafanya nini, lakini ni mwanamke mmoja safi. Mali moja imenyoka. Ricardo Momo ye mwenyewe kwenye media ya Wasafi, media ya mdogo wake, anasema kwamba ameachana na huyu mwanamke kwa sababu wanawake wana tabia za ajabu, si mwanamke na nini nini, mwanamke mambo mengi, mambo kede wa kede. Umeona kila Juma Lokole akaongea, wakajikuta mpaka Juma Lokole anachambwa na yule mwanamke Malaika kwa sababu ya kumuongelea yule mwanamke vibaya. Umeona? Kwa hiyo mambo ni mengi ukweli sana. Kwa sababu mwanamke pia kupata skendo ya kwamba alikuwa anatembea na mme wa Esma, manake mme ambaye alikuwa mume wake na Esma, wifi yake, yani mume wa wifi yake ambaye alikuwa ni Msizwa. Walikwenda South Africa wakatembea, lakini Ricardo Momo haelewi kabisa hicho kitu. Yeye yale yalitokea yakapita, maisha kaendelea. Sasa hivi imetokea skendo ya kuachana kwamba mwanamke anaenda Dubai kudanga, amerudi, lakini bado mwamba ameendelea kuonekana anamtaka yule mwanamke. Diamond kipindi cha nyuma aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akamwambia kwamba mzee baba Zuchu kashaniacha, naomba unipokee kwenye ufalme wako wa usingo. Lakini leo hii Ricardo Momo amemsaliti tena Diamond, yeye amerudi tena kwa mke wake. Na Diamond mwenyewe ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram hii video ikimuonyesha Ricardo Momo wakiwa pamoja kama familia, lakini pia Diamond alikuwepo pale, walikuwepo wengi wengi, Ricardo Momo, lakini pia mwanamke wake huyo, mke wa Ricardo Momo alikuwepo. Manake ameshindwa kumove na ameamua kurudi kwa mke wake. Ricardo Momo akawa anakataa kushukuriwa video akiwa na mkewe, akiwa na mke wake pia akiwa anaonekana. Diamond akaja akasema kwamba anajificha eti jamani, ndugu yetu karudi, anaona haya kuweka hadharani. Huyo ni Diamond. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuipost Diamond kwenye page yake ya Instagram, kisha tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Anaitwa Tiaja Momo. Anaitwa Tiaja Momo. Anaitwa Tiaja Momo.
Kama kuangalia video, Diamond akaja akamwambia kwamba brother anaona aibu eti ndugu yetu karudi kwa mkewe, anaona aibu, anaona haya kuweka hadharani kwamba nimerudi, akawa anacheka. Diamond akawa anamcheka kweli kweli. Ricardo Momo, Don Fumbwe na wengine wote walikuwepo pale wakienjoy Aristote. Baada ya kusema hivyo, yasema kwamba kiukweli kuachana na mwanamke ambaye unampenda inachukua muda mrefu sana. Yaani unaweza ukapata madhara ya kiakili, ukapata afya, ukapata changamoto ya afya ya kiakili. Maana kwa muda ambao umekaa naye, umeshamzoea, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kachanganya hapa, lakini in short nilichokielewa hapa ni kwamba kuachana mwanamke ambaye umemzoea inakuwa ni changamoto sana. Ndio maana kina Baba Levo pia mwanamke wake alimwacha na akaja Instagram akasema kwamba sitaki tena na sitaki nitambulike kwamba mimi ni mke wa Baba Levo. Kila mtu ana maisha yake, nimemwacha na maisha yake. Akaenda South Africa, unaambiwa alienda kule kudanga, alifanya nini, lakini mwanamke tena alirudi kwenye mitandao ya kijamii ile ile akaomba msamaha na Baba Levo akamsamea, wakarudiana mpaka sasa hivi. Unaambiwa Baba Levo anasema kwamba ana mimba mke wake. Japokuwa watu wanasema kwamba ile mimba atakuwa amekuja nayo, lakini Baba Levo hataki kuelewa. Yaani ndio hivyo, mapenzi jamani si vitu vya kuingilia. Sasa mapenzi yana nguvu sana kuliko maneno. Yaani utaongea yote, lakini ukikaa peke yako unaanza kulia. Kwa hiyo ni bora tufanye maamuzi ambayo unaona kwako yatakuwa ni mazuri. Huyu anasema kwamba unabaki peke yako unaanza kulia. Sema hata hivyo mtaani ni kugumu, jua ni kali mno. Ukitoka kwenye mahusiano jiandae kupigwa na jua kali. Yaani ni zaidi ya lile la Matalea, ile tamthilia. Wasema hili nalo ni neno, ila kwa mtoto wa mjini, ila mwanamke mwenye kazi yake wala asiteteleki, hawezi kuteteleka. Wasema hili nalo ni neno jamani, hapa alimrudia mwenzie ni Ricardo Momo, anashindwa kumove on. Wasema kwamba basi sisi tuliopo kazini tusingekuwa tunarudi kwa wapenzi wetu. Mimi na kazi yangu, lakini nikiachana mpenzi wangu lazima nimuombe msamaha, nimrudie tena. Huyu ni mdada anaitwa Charity. Wanasema kwamba kiukweli kuachana na demu alafu urudiane naye ni hatari kwa afya yako. Maana kwa muda Walioachana tayari mwanamke kashatafunwa na wanaume wengi, sio chini ya wawili au watatu, na sio kwamba kaachana nao, huenda bado wapo wote, alafu wewe unarudiana naye, mwisho wa siku kikuta kitu uanze kulialia tena kwenye mtandao kuomba misaada kwa watu. Ukiamua kumove basi muache. Sasa Juma Lokole ataficha wapi sura yake maskini wa Mungu kama anamuona anavyoweseka. Siku zote usiingilie ugomvi wa watu wawili wanaolala bila nguo, utaumbuka. Nasema Juma ataumbuka, maskini wa Mungu, aliongea yote kujimaliza. Sasa hivi wamerudiana tena. Famasiala wewe. Wasema mapenzi yapo jamani, hiyo ni Subaru kwa jinsi inavyokula mafuta, Momo ataiuza tena muda si mrefu. Wasema kwamba kwa yale maneno aliyomdhalilisha kweli mwanamke ni mwalimu wao. Wasema niiteni yule askari wa Zenji, acheni wakaka wote waje kwangu. Wasema jamaa kachukia tena jenereta linalotumia maji. Wasema kwamba du, aisee, hii familia ni kazi kweli kweli. Kumove wameshashindwa. Huyu mwanamke ni mzuri jamani. Wasema mkubwa uwezi huyo, lakini jaribu tena maana si type yako. Huyo maskini kaka wa watu ni mpole na hadi namuonea huruma. Huyu malaika ni danga moja kubwa sana. Utasikia liko South Africa limeenda kukipeleka huko wakakizagamue. Sasa Juma anazalilika kila kukicha. Sasa unadhani ni rahisi kukataa huo muowo jamani? Chezea wewe famasiala. Wasema Momo kama Momo, mapenzi yanamtesa huyu baba. Yaani anashindwa, anajitahidi kumove lakini anashindwa. Wasema na Malaika anampenda Momo la balaa tena sana. Malaika, ishi maisha yako dada, we ni mzuri na mpendane sana, acheni wivu, ishini na mume wako muweze kulea mtoto wenu. Vinginevyo mnamsumbua mwanenu na sio kwamba mnajifurahisha nyie. Nasema kwa mfano ungekuwa ni wewe ungeshindwa kurudiana na yule mwanamke. Yule mwanamke ni hatari. Yule mwanamke yuko safi, kanyoka. Yaani mimi hata kama nikimkamata anafumuliwa marinda basi nitamrudia tu hivyo hivyo. Mapenzi yana nguvu sana jamani, tuacheni kuingilia mahusiano ya watu. Wanasema kwamba we hilo zigo jamani unamwachia nani? Unaliachaje zigo kama hilo? Alipewa hadi likizo kazini kujiweka sawa, lakini safari hii ngoma ilipitilizwa mpaka ICU. Kwamba mwamba Ricardo Momo kwa sababu ya kuvurugika akili, mdogo wake Diamond akamwambia kwamba sasa inabidi upumzike kidogo uweze kurejesha akili yako vizuri, kwa sababu inaonekana kidogo hauko sawa. Inaonekana kidogo akili imeshaburugika baada ya kuwa umeachana na huyu mwanamke wako, ikabidi apumzishwe kwanza kidogo, lakini mwisho wa siku tena karudi nyumbani. Amesema kwamba mimi hapana dogo, siwezi kuvumilia, huyu mwanamke ananitesa kweli kweli, kwa hiyo inabidi mimi nifanye juu chini niweze kurudiana naye. Fanya juu chini nimpate huyu bidada. Mambo ni moto kweli kweli, lakini ndio hivyo mapenzi hayana mtaalam, hayana fundi. Kwa hiyo hakuna sio kama mimi naweza kumove, naweza kufanya nini. Hapana, mapenzi yana nguvu na yenyewe pia. Bwana, hizo ni comment za watu, juu na maoni gani? Wewe comment yako pia tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ndapoja Akibress.